Waefeso 2:8 inazungumza habari ya, anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Wapendwa tulioko hapa, na yamkini wako ndugu zetu watakao tufuatilia baadaye au wanatazama kwa wakati huu, mwanadamu hana kitu chochote cha kuongeza ili aokolewe. Kazi ya wokovu wa mwanadamu ilikwisha kuisha tangu Mungu aliposema, na nimfanye mtu kwa mfano wetu. Kinachofanyika ni utimizwaji wa kile ambacho Mungu alikwisha kukifanya tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mchungaji, unamaanisha kitu gani? Namaanisha hivi: kuamka saa 10 usiku ili uombe sio haki. Haikuongezei utakatifu wa aina yoyote. Kubeba vitabu vingi kama hivi haikuongezei kitu chochote kwenye wokovu, zaidi tu ya kukuimarisha wewe mwenyewe. Kufunga zaidi hakukufanyi Mungu akuhurumia aseme, huyo mwanangu ameteseka, acha nimpatie hiki. Hakuna. Tumeokolewa kwa neema kwa njia. Sasa najua mnafahamu kisa cha Ibrahimu. Na najua mnakifahamu, si ndio? Wengi tunamfahamu Ibrahimu. Kwa dakika hizi chache najua muda wetu unaenda kuisha kwa sababu ya ratiba ile, naona timekeeper hayupo. Lakini hebu tuanze kuangalia nini maana ya neema. Kwa bahati mbaya nimesahau kitu. Basi acha nifanye mfano. Ukiwa na watoto wawili, mmoja ukamwambia ninaondoka kwenda kazini, ufagie uwanja, alafu utandike kitanda, udeki chumbani, uende sokoni, jioni nitakapokuwa nimerudi nikute vitu vyote viko tayari. Huyo mtoto akifanya kazi zote ulizomwagiza, alafu jioni ukirudi umuulize, kile ambacho nilikwambia umekifanya? Aseme ndiyo baba, ndiyo mama. Alafu useme sasa kile ulichokifanya Mungu akusaidie, alafu utoe kama ni zawadi umpatie, ama chochote umpatie, umwambie hichi hapa ni kwa sababu umefanya kile nilichokwambia. Hiyo inaitwa nini? Zawadi ama ni malipo? Washiriki, hiyo ni nini? Ni malipo ama ni zawadi? Haya, huku anasema ni zawadi na wengine huku ni malipo. Haya, twende mfano wa pili. Nikimtuma mtoto dukani, nenda kanunulie vocha, aniletee maji au vocha, whatever, kile chochote ambacho umemwagiza. Akileta umwambie mbaki shilingi ngapi? 200. Ichukue hiyo 200. Hiyo ni nini? Ni zawadi? Ni upande huu? Sio malipo. Haya. Mtoto akifanya chochote, amefanya tu bila kuambiwa na mzazi maneno haya: ukiwahi mapema kwenda kanisani nitakununulia pipi. Usipomwambia lakini akawahi kanisani, hiyo ni nini? Washiriki, hiyo ni nini?
Ni zawadi. Na? Ni zawadi. Wengine anasema sio basi. Basi iko hivi sasa. Neema ni zawadi. Ni zawadi ambayo hauistahili. Kwa mfano leo kuna wazazi wananunulia watoto wao simu. Je, mtoto alistahili simu kununua kwa pesa yake? Angeweza kufanya kazi akaipata hiyo simu uliyomnunulia nyumbani au nguo? Bila shaka hapana. Lakini mzazi ameamua kumpatia mtoto. Lakini kinachokuja kutofautisha kama ni zawadi ni ile kusema ukifagia nyumba nitakupatia nguo siku ya sikukuu. Kwa hiyo mtoto kila siku atakuwa anafagia akijua ili nipate nguo lazima nifagie. Sasa kwenye imani pia iko hivyo. Watu wameaminishwa na kuambiwa ili Mungu akuhesabie haki lazima ufanye hicho. Ukishafanya hivyo, Mungu huyu ni Mungu mwenye upendo, wanaambiwa hivyo. Mungu mwenye upendo. Yaani akishaangalia hivyo anasema sasa mwanangu umeiva, acha nikupatie hicho. Haya, chukua. Kwa Yesu ni tofauti. Sasa utaniuliza mchungaji, mbona kuna wengine ambao muda fulani ukifika tu unaambiwa haya haya haya, ni sala ya ibada, ni muda wa ibada, ni muda wa sala, au vipi? Kwa kweli tunachojifunza, tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Kwa hiyo mwanadamu yeyote asijeelewa akasema nimetoa sana nafikiri Mungu atanibariki. Nimetoa sana zaka mwezi huu, nimetoa zaka. Asitoe kwa sababu anataka Mungu ambariki, bali hicho alichokitoa ni matokeo kwa kuwa amemjua Mungu. Sasa kuna tofauti kati ya kumjua Mungu na zawadi. Ukimjua Mungu hautahitaji vikao, watu waje wakushawishi wakwambie, mtu wa Mungu naona jamani, kanisa la Mungu linaanguka, jamani Mungu amekubariki, toa mtu wa Mungu. Ukishamjua Mungu unajua hayo ni matokeo, ni matunda yaliyoko ndani yako ya kusema ninatoa kwa ajili ya Mungu. Wala hutasema unajua tukitoa hizi pesa bwana wanazipiga tu, wale viongozi wetu wanazipiga tu juu kwa juu, wanazipiga tu, kwa hiyo mimi siku hizi hata sitoi. Aliyeokolewa anajua anamtolea Mungu na sio kiongozi. Kwa hiyo kiongozi yale hasile, wewe haujali, unasema nimemtolea Mungu. Sasa kiongozi ana namna gani, ana sehemu gani? Yeye pia ana sehemu ya kujibu hiyo mali aliyopewa ameitumia kwa namna gani. Ndio lile fungu linasema Mungu akawaita mawakili akasema, toa hesabu ya kile ulichopewa, toa hesabu. Kwa hiyo neema ni zawadi. Ni zawadi ambayo we do not even deserve to have that. Lakini Mungu anasema tu chukua. Ninawaambia tena, yule ambaye hajawahi kutenda dhambi katikati yetu anyoshe mkono, aseme sasa mimi nastahili maana kuishi sijawahi kutenda dhambi, anyoshe mkono. Ambaye hajawahi kutenda dhambi. Hajawahi kutenda dhambi? Nisema ambaye hajawahi ndo anyoshe mkono. Bwana, nimekumbuka kuna meme moja anasema alikuwa amesinzia jamaa akaambiwa, ni nani ameweza kutoa milioni 12? Jamaa akanyosha mkono anasema jamani mpeni Amina huyo. Anashangaa anasema kuna nini? Sasa bwana hongera sana. Anasema anatoa milioni 12. Sasa Kwa hiyo wokovu ni zawadi ambayo hiyo zawadi ni Mungu mwenyewe alimtoa Yesu kuja duniani kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu ambao walikuwa hawastahili kabisa kabisa kabisa, ili waokolewe. Kitabu cha Warumi 5:8 anasema, tazama Mungu aonyesha pendo lake kwetu, kwa maana tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alimtuma Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu. Sasa namalizia na kisa cha familia moja. Hapo tuna familia baba na mama katikati yetu.
Katikati yetu tuna baba na mama. Ai, mfano wetu hauto work. Hatuna baba na mama katikati yetu. Yaani mtu na mume. Hayupo. Basi. Itakuwa sijui tu tunafundishaje, lakini kitabu cha Mwanzo sura ya 12 inasema Bwana Mungu akamuita Ibrahimu akamwambia, toka wewe katika nchi yako uende hata mahali nilipokuandalia. Tunaanza sasa na neema. Ibrahim nyumbani kwao walikuwa tu ni watu wa kawaida tu, lakini walioamua kufuata mila na tamaduni zao za wakati huo. Alafu Mungu akawatizama familia ya Abraham, akaamua kwa upendo, ndiyo neema, kumchukua Abraham kutoka huko kuja huku. Sasa kwa kuwa hatuna hao watu, naomba tu nichukue mfano huu, ninaomba tu basi vijana, amini wa mama, sasa hata mfano huu haufai chochote. Kaeni tu. Mungu wangu nifanyeje? Bwana mkeo hayupo hapa. Basi mama mzee mzee kidogo, mama njoo mamangu uliyenihudumia chakula. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mama atakuwa ni mama wa Abraham. Sasa Ibrahim ni nani aje hapa? Mama Ibrahim ni nani sasa aje? Mama rudi, mfano wetu hautafanya kazi, watu hawapo. Mungu akubariki. Ni ngumu kufundisha darasa habari ya wokovu kama hautatumia mifano halisi. Nitamani nitumie kitu ambacho kinaonekana na kinaeleweka kwetu haraka ili mjue nini maana ya neema. Ibrahim alikuwa amezaliwa na ndugu zake wawili, yeye watatu. Ndugu yake Ibrahim wa kwanza alikuwa anaitwa Nahori, mwingine alikuwa anaitwa Haran. Haran yeye alioa na kuzaa watoto watatu. Alizaa mtoto mmoja anaitwa Iska, akamzaa mtoto mwingine anaitwa Milka, akamzaa mtoto wa tatu anaitwa Lutu. Kwa bahati mbaya Harani akafariki. Alipokuwa amefariki, hii familia ikabaki Abraham pamoja na Nahori wawili. Ukija kuangalia kwenye habari ya kuoa, Abraham anamuoa Sara, alafu Nahori anamuoa Milka. Nahori amemuoa nani? Amemuoa nani? Yeye ni hapo kwenye familia nimesema. Nimesema kwenye familia amemuoa nani yake? Amemuoa nani? Narudia tena mfano. Bwana tuko live? Ametoka. Mimi sijui. Tera alikuwa na watoto watatu wa kiume, Abraham, Haran pamoja na Nahori. Haran akazaa watoto wengine watatu. Akamzaa Iska, akamzaa Milka, akamzaa Lutu. Kwa bahati mbaya akafariki. Wakabaki watoto wa Harani, Nahori pamoja na Abraham. Wakati wa kuoa, Abraham akamuoa Sarai, alafu Nahori akamuoa Milka. Je, Nahori amemuoa nani? Mama anasema amemuoa dada yake. Mwingine mwenye jibu tofauti?
Amemwoa sio dada yake, lakini ni binti yake, si ndio eh? Nikiwauliza sasa hapa ninyi wote leo, mchungaji nisimame hapa, jamani, tunafungisha ndoa, maana nimesikia tangazo kesho. Alafu anayekuja hapa ni mtu na binti yake, huyo kiongozi aliyefungisha hiyo ndoa. Alafu hiyo familia iliyohalalisha hilo jambo, kama ni washiriki wetu tutawafanyaje? Mwongozo unasemaje? Eh? Tutawaita chemba kuwashauri, lakini baadaye tunafanya nini? Tunawaondoa ushirika. Kwa hivyo kama Ibrahimu atakuwepo sasa hivi hapa, sasa ndo mazingira haya, je, kanisani anastahili hata kuitwa mshiriki wetu? Eh? Na Holi pia, Tera, mke wa Tera. Sasa hao watu ndio Mungu anakwenda anamwambia toka. Hiyo ndiyo neema. Najaribu kugusia tu sasa kidogo, maana muda umeisha. Hiyo ndiyo neema ya kutokustahili, lakini Mungu anakupatia upendeleo. Sasa usije ukanimiskoti kwamba neema kumbe natutaka tufanye hayo. Kwenye kitabu cha Tito anasema neema imekwisha kufunuliwa kwetu, tuache uovu na mambo yote yasiyofaa. Kwa hivyo Ibrahim amemwoa Sarai. Ukisoma kitabu chote cha Mwanzo 11 haupati jina la Sarai hata kimoja. Lakini mwishoni kabisa ndipo unapata jina la Sarai. Sura ya 11 wako mabinti wawili, Iska pamoja na Milka. Iska hausikii habari zake tena zikitajwa popote. Wanateolojia wanahitimisha na kusema Sarai ndiyo Iska. Kwa hivyo bwana Mzee Tera akawaambia, hivi kweli mtawaacha mabinti wao wazuri wakaolewa na wanaume wengine? Hebu wachukueni muoe. Wakawaoa watoto wao. Mungu akiangalia hiyo habari, Mungu hapendezwi na hiyo habari. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi 18 fungu la 6, fungu la 10 na mafungu mengine yanayoendelea, Mungu anakataa, anasema usifunue utupu wa binti yako wala wa mama yako wala wa mko wako wala si wa nani wala wa jamaa yako. Mungu anakataa. Je, neema inataka nini? Abraham je, hakuwa anastahili adhabu kwa kile alichokifanya? Abraham alikuwa anastahili adhabu, lakini neema inasimama pale kulipa gharama ya adhabu ya Ibrahimu. Jamani, nimeeleweka hapo? Wewe ulichokifanya haustahili kuishi. Dhambi uliyoitenda haustahili. Yani kuna wengine ambao dhambi yetu tulioifanya tungestahili kufunuliwa hapa wote, alafu hata kanisani useme jamani, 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 mama fulani ndo amefanya hivyo. Aye. Lakini hiyo aibu isijulikane. Yesu akasimama akasema nitakufa. Ndio maana tunaendelea kutenda dhambi wakati mwingine. Tunajifariji ya kwamba sijajulikana, lakini ni kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani ili wewe uokolewe. Mungu awabariki. Nimesikia kengele imegonga. Tutaendelea wakati mwingine, Mungu akinileta siku nyingine.
Jamani, Bwana Yesu.